Siku kubwa na muhimu sana ambayo wenye kuthamini walikaa na kuona inafaa kuadhimishwa ili kutambua thamani, uwepo, umuhimu na ukubwa wao katika maisha yetu. Nao wakaita siku ya wanawake duniani, ama kwa lugha ya kibiashara wanasema International Women's Day. Hakika ilifana sana, kila mmoja akionyesha kujali, kuthamini na kutambua mchango wa mwanamke kwa namna alivyoweza kuushuhudia. Lakini unaambiwa kuna usemi mgumu kidogo na wenye ukakasi kama umetawala kichwa changu tangu mchana wa jana. Msemo usemao kunya anyekuku akinyabata kajiarishia. Hivi ni kweli eh? Wakati kila mtu akimposti wake, mara ghafla mtandao ukaanza kustack na kuanza kugandaganda hivi. Vidole vya waja vikaloa kijasho chembamba na mtandao ukaanza kuchafuka machapisho yakirejea lile chapisho lililokiki kwa kasi. Hii ni baada ya the trend maker, le superstar Diamond Platnumz kuposti picha moja iliyobeba picha 8. Relax mzee. Mchezo ulikuwa hivi: picha iliyobeba picha ya mama, dada zake wawili, mtoto wake wa kike, lakini pia wazazi wenzie wote watatu, na yule dada aliyetajwa kuwa kiboko yake na aliyemkubali those days, bado Simba anakula nyasi bana we, bongo ikalipuka sasa hapo. Picha likaanza kunoga, ila kumbuka Diamond Platnumz kesha iunganisha East Africa, so Kenya wakaungana na Uganda, wakarudi Bongo na kuanza kushangaa, kwani hii akaunti leo kakabidhiwa Diamond, mkamateni, mnyang'anyeni simu asije akaposti tena. This is E Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Kida the Best, tayari kukupa trending story kuhusu siku ya jana ya tarehe 8 ya mwezi wa 3 mwaka 2020. Story kubwa sana ambayo ilikuwa ni siku ya wanawake duniani. Mambo mengi sana yalitukia mara baada ya Diamond Platnumz kuliamsha dude kwa kuposti picha moja iliyokuwa imebeba wanawake 8 ambao kwa pamoja pia akawataja kama watu muhimu sana kwenye maisha yake. By the way, inabidi tusiuze sana chai, to drop kwenye facts, na hapa namkaribisha Mr. Fox, my brother from another mother, Ricky, kupiga naye story kujua hii imekaje, maana shakuwa so mzee.
E bana, siku ya jana ilikuwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 3 mwaka 2020. Kama unavyofahamu kwamba kila inapofika tarehe hiyo, watu mbalimbali duniani huwa wanaadhimisha ile siku ambayo inaitwa siku ya wanawake duniani. Mama zetu bana wamepewa siku yao maalum kabisa ambayo ni tarehe 8 mwezi wa 3. Kila inapofika tarehe hiyo basi watu wanaadhimisha hiyo siku. Sasa kwa upande wa Diamond Platnumz jana alitumia siku hiyo kuweza kuwaposti wanawake wake wa nguvu, superwoman wake, ambapo katika posti yake ya Instagram Diamond Platnumz alimposti dada yake Esma Platnumz, alimposti Zari the Boss Lady, lakini pia alimposti Hamisa Mobetto, bila kusahau alimposti mama yake mzazi Mama Dangote Bisandro yo, si ndio? Lakini pia alimposti mwanae Tiffah, alimposti pia Queen Darleen, alimposti Tanasha na akamposti Wema Sepetu. Ni moja kati ya posti ambayo ukiangalia hata kwenye ripoti hapa ya YouTube ya Instagram utaona kabisa kwamba likes zake ziko zimefika 182,448 ndani ya masaa 19, lakini comments zikiwa ni 17,633, 38, si ndio? So unaona kabisa kwamba posti hii iliweza kushtua watu wengi sana. Watu wengi hawakutegemea kuona kwamba Diamond Platnumz angemposti labda baby mama wake, angemposti labda let's say angemposti labda ex wake, si umeelewa? Kwa sababu ya ule uhasama ambao upo mpaka sasa hivi. Lakini Diamond Platnumz jana ameweza ku break the internet bana, kama kawaida yake. Au unasemaje?
Noma sana, noma sana. Mimi nilikuwa moja kati ya watu ambao walishtuka sana, na unakumbuka pia ulinishangaa, hey, what's going on? Nikakwambia man, umeona hii? Umeona, ikawa kitu kikubwa sana. Na by the way, Diamond baada ya kuposti caption yake ilikuwa ndefu kiasi, lakini si mbaya kama pia tukaisoma kwa faida yake mtu ambaye hajapata nafasi ya kukutana nayo. Ameandika, Happy International Women's Day ya leo na idedicate kwa hawa super women wangu, wanawake ambao wana mchango wa kipekee kwenye maisha yangu. Wao walinifanya nikafanya kazi kwa bidii, nikapatia, nikakosea, nikafurahi, nikalia, nikaonekana mzuri na wakati mwingine mbaya. Lakini mwisho wa siku yote ilikuwa ni safari yangu. Niliandikiwa duniani ili inifanye kuwa mimi niitwaye Diamond Platnumz leo. Kila mwanadamu ana mazuri na mapungufu yake. Jifunze kukubaliana na hilo na uthamini kila aliyegusa maisha yako, kwani hakuja tu kwa bahati mbaya, ila iliandikwa na Mwenyezi Mungu ili kufikishe ulipo. Mchango wa hawa ni mkubwa, na ndio maana upendo na thamani yao kwangu itabaki milele moyoni. Hawa ni super women wangu. Happy International Women's Day to all the super women in the world. Akamaliza na hashtag ya superwoman. Sawa eh? Ambapo maana
Bana, Hii ni moja kati ya posti kubwa sana kwa mwaka 2020. Najua kwa watu ambao wanatafsiri mahusiano ya Diamond Platnumz na maex wake, na akaamua kuwapa shout out kwa sababu wao wamekuwa na mchango mkubwa sana kwenye maisha yake ya kumbadilisha. Lakini pia kama unafahamu, Zari ndio mtu ambaye amemfanya Diamond Platnumz kuitwa baba. Unajua hilo swala.
Yeah.
Diamond Platnumz alishaongelea mambo mengi sana kwamba hana uwezo wa kuzaa, sio na nini na nini, lakini mwisho wa siku Zari akawa prove wrong na mwisho wa siku akapata watoto wawili, si ndio? The same Hamisa Mobetto amezaa naye mtoto mmoja, bila kusahau Tanasha amezaa naye pia. Wema Sepetu hajapata naye mtoto, lakini ni mtu ambaye alimfanya Diamond Platnumz aonekane mtu, kwa sababu Wema alikuwa ni mmoja kati ya mastaa ambao wakati anadate na Diamond Platnumz, Diamond alikuwa bado sio Diamond wa moto kivile ambao tuko naye sasa hivi, si umeelewa? Lakini Wema Sepetu alikuwa bega kwa bega na Diamond Platnumz, na mwisho wa siku wakawa kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana, kapo ambayo ilivunjika na watu waliumia sana kuvunjika kwa kapo hii kwa sababu ya jinsi ambavyo walikuwa wanaendana katika maisha yao ya kawaida, si umeelewa?
Mimi naweza kuita moja kati ya kapo bora ambazo ziliwahi kutokea mpaka sasa hivi ukiuliza.
Yes, ni hivyo, ambayo ilimpa impact kubwa sana Diamond Platnumz na muziki wake, kwa sababu Diamond alimkuta tayari Wema Sepetu na fanbase yake, so akawa ameondoka na fanbase ya Wema Sepetu ile yote ikawa shabiki wa Diamond Platnumz. Yes, iko hivyo.
Okay, moja kati ya waliopostiwa ni dada yake kama ambavyo Ricky alikwambia, Queen Darleen, na Queen akaona sio case, pia amemjibu brother na kuandika "I love you bro", akimaliza na emoji love, kiss, moto and thanks au vipi, akamemaliza hivyo. Lakini pia dada wa pili pia Esma Platnumz ambaye pia ameonekana katika hilo chapisho ama picha ya pamoja ya hawa wanawake bora kwa Diamond Platnumz ama malkia wa nguvu wale, si ndio hivyo eh? Wanawake shujaa kwake. Ameandika, "Oh, unanifanya nilie sasa." Umeona eh? Esma Platnumz aka Yuda, yeye akajibu kihivyo, sawa. Lakini tukiachana na wote ambao wameweza kujibu, Wema Sepetu ambao watu walitarajia ama walitamani pia kuona, ni moja kati ya watu ambao tulikuwa tunatamani kuona watajibu vipi. Wema hakuchukua muda mrefu sana, umeona eh? Wema ndani ya dakika 10 tu aliweza kuposti, umeona eh, na kujibu, yani kuweza kureply pale kwenye posti ya Diamond Platnumz na kuandika "You always have a special place in my heart and you know it." Akamaliza na emoji ya love, umeona eh? Akimaanisha kwamba siku zote una sehemu ya kipekee sana ndani ya moyo wangu na unalijua hilo. Umeona eh?
Noma sana. Noma sana.
Hatari.
Yes, noma sana. Ni mmoja kati ya comment bora nayo hiyo.
Sana sana sana.
Yes, kukubali kile ambacho mwenzako akuposti na kwa jinsi ambavyo mambo yalivyo, lakini Wema bwana, Wema ana uzungu fulani hivi sometimes ambao unamkosti sana, unajua Wema.
Uzungu na mkosti eh?
Unamkosti sana sometimes Wema.
Wema amekuwa akitajwa kutumika sana, yani watu wanataja anatumika sana na upande wa pili wa WCB, kitu ambacho dada hajawahi kukisikia. Yule dada akaweka pamba masikioni, ana keep it real na keep OG. Umeona posti za mitandaoni ambazo zinatembea eh?
Yes.
Siwarudiane tu.
Shauriane.
Sema ndo hivyo bana. Wakati tuliendelea kuchimbua sana kwenda huko, ni kwamba watu walionyesha kuwa kutoa positive, lakini pia wengine walizungumzia katika negative way. Okay, huyu jamaa akasema, "That is great Simba to show appreciation to those women. Continue with such a spirit. You have positioned yourself to an offensive side and that is very difficult to many of us. Shout out to you, Diamond Platnumz." Mwingine akadai kwamba "Congrats for knowing their contribution in your life and you have to respect them sincerely." Lakini wengine walienda negative na kudai kwamba ni design kama ni mambo fulani ambayo sio, na akasema, "You disrespect women then put up such a post." Umeona eh? Kama kweli unawaheshimu, lipa child support, umekuwa mfano mbaya kwa vijana. Umeelewa? Kila mtu anakuwa na namna ambayo anaweza akazungumzia kwa namna yake yeye pia.
Hivi katika majibu yote hayo watu ambao hawajajibu ni nani na nani? Hapo ni nani? Tifa hatuwezi kumweka kwa sababu Tifa labda simu imechukuliwa. Zari hajajibu, si ndio? Lakini pia Tanasha Donna hajajibu pia, si ndio? Tanasha lakini kaposti kitu kupitia ukurasa wake wa Instagram.
Yeah. Ilikuwa ni posti ambayo watu wanahisi kama ilikuwa ni jibu kwa Diamond Platnumz, umeona eh? Kwa namna moja ama kwa sababu aliposti muda mchache tu baada ya hii posti pia kuweza kutembea, umeona eh? Kitu ambacho wananandi. Lakini pia kuna Insta story ambayo inatembea ile kinoma noma mitandaoni kama umeshaiona, umeona eh? Ambayo inahusisha pia swala hilo hilo ambayo watu labda walikuwa wanasema kwamba huenda akawa amejibu. So amewaacha watu njia panda, sababu ile posti ya Insta story ni kama vile kuna kinandi fulani cha kama chakula hivi afu kimewekwa mfumo fulani wa ujumbe kwamba "I love you." Umeona eh? Lakini kwenye posti yake kwenye akaunti yake Tanasha aliweza kuposti picha ambayo yuko swimming, umeona eh?
Yeah.
Na kuandika kwamba
Kikubwa zaidi ameandika kwamba be careful, even the salt looks like sugar. Kuwa makini, hata chumvi inaonekana kama sukari.
Unakumbuka ile sukari nyeupe? Ile sukari nyeupe ilikuwa inafanana sana yani na chumvi. Unaweza kujua chumvi kumbe sukari, au unaweza ukachukua ukadhani sukari kumbe chumvi. Sasa hii pia imeacha watu njia panda kujua hapo Tanasha alikuwa anamaanisha nini. Inaweza ikawa labda ni kadongo fulani labda ama ni nini ambacho kinakuwa kinaendelea. Lakini pia watu ambao wanatajwa sana kuweza kupotezea hii posti ni pamoja na Zari the Boss Lady, Tanasha mwenyewe pia ametajwa, lakini pia Hamisa Mobetto. Hivi Hamisa hata Insta story yake hamna hata indicator yote ya kwamba ameshow some respect kwenye hiyo labda au?
Ana hayo mambo kwa lazima.
Yeah?
Yeye kapotezea kama kuendelea maisha yake. Unajua Hamisa siku hizi amekuwa mtu fulani hivi kama anajitenga hivi na mabambo fulani hivi, drama fulani anatoka kabisa kwenye masuala ya drama Hamisa. So labda kaona kwamba nikijibu hapa sije kaonekana pia na shobo bure, maana tayari Hamisa ashatajwa kwamba ni mmoja kati ya marudio ya Diamond Platnumz, yani Diamond achomoi kwa Hamisa. So pengine labda amemjibu kwenye WhatsApp.
Yuda kaishamaliza mchongo eti, inawezekana Yuda kaisha connect nini, mambo yako sawa. Sema hizo ndo ambazo bado zinazungumziwa sana na taarifa ambayo inatembea kwa kasi sana, watu wakisubiri labda majibu ama namna yote ile ambayo inawezekana labda hawa watu wakajibu na tukajua inakuwaje, na kila mtu anaendelea kutafsiri. Labda Ricky, mimi bado sijafahamu wewe kwa upande wako, wewe umechukuliaje Diamond kuweza kurudi kipindi hiki ambacho bado sakata la Diamond kutajwa kama kutokuwa fair kwenye mahusiano yake lina kiki na kutokota kiasi hiki, afu Diamond anarudi pia anawaposti kwenye picha moja alafu na kuwataja kuwa wanawake wake ambao amewaita superwoman kwa namna yake yeye?
Kwangu mimi naona ni kitu poa. Unajua kama mwanaume sometimes lazima ifike stage uweze kukubali watu ambao wamekubadilisha kwenye maisha yako. So umeelewa? So watu wanamlaumu tu Diamond Platnumz, lakini kiuhalisia kabisa amefanya kitu poa sana kuonesha kwamba yani kuonesha ile appreciation kwa watu ni kitu kikubwa sana, na watu wengi wao wanashindwa kufanya hivyo, lakini kwa Diamond Platnumz yeye kafumba macho, haijalishi ataambiwa vingapi, watu wataongea nini, lakini mwisho wa siku alichotaka yeye kufanya ni kupeleka ujumbe kwa watu ambao wamefanyaje, wamemsaidia kwa namna moja ama nyingine. So mimi naona ni kitu kizuri tu ambacho Diamond Platnumz kakifanya, na wale ambao wanasema negative, design kama vile unajua bongo aturidhike, angenyamaza, huyo jali wanawake, amejali, oh wewe unawazalilisha. So sometimes huwezi ukafanya kitu ambacho yani huwezi kuridhisha watu wote. Iko hivyo, iko hivyo kile.
Yeah, mi nadhani iko sawa na mi nafikiri ni kitu ambacho wengi kinatushindaga wanaume kwa namna moja ama nyingine. So siwezi kubishana na hilo. Yaani hamna kitu kigumu kwa sisi boys kama kukubali aidha kuyabeba makosa yako ama kumshukuru ex wako. Hivi tunashindaga wapi? Sielewi. Maoni yako pia ni muhimu ukiadropisha hapa sasa hivi. Kama ni kwenye YouTube basi comment hapo chini, usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Tunatumia Rick Media ama sio kesi, kama pia utakuwa wa kwanza kupata zile teaser zote za kuleta YouTube kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook and Twitter. Tunatumia @RickMediaTZ. Nenda kule follow kwa sababu pale tunakuwekea link ya kukuleta moja kwa moja YouTube ili kuwa wa kwanza kupata matukio yote. This is E-Trending. Mimi naitwa Kide the Best, KIDE the Best kupitia Instagram na Facebook. Na hapa nilikuwa na mchambuzi wangu namuitaga Mr. Facts, my brother from another mother, Ricky. We out.